Naitwa Skolastika Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Katika hospitali yetu usiku wa kuamkia tarehe 15 leo alfajiri kuanzia saa 10 mpaka saa 11 tumepokea majeruhi ambayo inasadikika wamejeruhiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo kama hospitali tumewapokea kitengo cha dharura na wameanza matibabu, wanaendelea vizuri. Lakini wengi walikuja na mivujo ya damu kwa sababu wamekatwakatwa maeneo mbalimbali ya miili yao. Wako 7 kwa ujumla na wote ni wanaume.
Naitwa Daudi Bendikto Mnoko. Ilikuwa kwenye mida ya saa 9 za usiku, nashangaa tu mlango unabomolewa. Vijana watatu wakawa wameingia ndani, kaanza kunipiga mapanga, akachukua simu, akachukua na hela shilingi 50,000, baadaye akawa ameondoka. Ile nyumba nimepiga ni hapa hivi, akawa ameondoka basi. Walikuwa kama 8, na maana wengine walikuwa nje.
Siku tumevamiwa na watu ambao hawajulikani, aidha panyarodi ama majambazi au vibaka. Wametuzuru kama hivi wakidai pesa kwamba tunataka hela, tunataka hela. Hawakuchukua vitu vya ndani wala nini, walikuwa wanataka hela huku wakiwa wanatupiga mapanga. Kwa hiyo mimi walinijeruhi kwenye sehemu za mguu, usawa wa magoti. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nashindwa hata kutembea.
Naitwa Margaret Loteli Kigodi. Mtaa wa Majengo Mapya, usiku wa kuamkia leo umetokea na panyarodi wengi sana ambao walianza kuvamia nyumba ya kwanza na wakavamia nyumba ya pili. Na wanavyovamia zile nyumba wanaanza kutamka, yaani wanajieleza wenye wezi. Mwananchi anavyofungua mlango wao ndo wanapenyeza, wanaingia. Na wakatoka hapo sungusungu, waliendelea kuwafukuza. Walivyofukuza wakaondoka, wakapotea. Ile kupotea wakashuka shule ya msingi Juhudi kwenda barabara ya Mbuyuni. Walivyofika, kwa sababu ni umbali mrefu sana na kule ni zoni nyingine, yani ya ubalozi mwingine ambao tunashirikiana na ulinzi shirikishi. Walifika pale wakaingia tena kwenye nyumba nyingine, wakavamia na wakatengeneza majeruhi wengine. Na wakaingia tena kwenye nyumba ya nne. Nyumba ambazo zimeathirika ni nyumba 5.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa kadhaa kutokana na msako unaoendelea kufuatia tukio la uhalifu ambao limetokea usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 11 2023 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe, wilaya na mkoa wa Morogoro. Katika tukio hilo watuhumiwa ambao ni miongoni mwao ni vijana wakiwa na silaha za jadi walivunja milango ya nyumba na kupora simu na pesa ambazo thamani yake bado inafuatiliwa. Katika tukio hilo wapo wahanga ambao wamepata maumivu na majeraha na wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro.